Huyu ndio mwanamume aliotoa assist bora zaidi ya msimu kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Alifenti kama akaseti kwa Mayele. Karibu ongeza.
Karibu Faridi.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni siku nzuri kwangu na kwa familia yangu, na ninayo furaha kuwatambulisha Watanzania wote na wananchi wote, mashabiki wa Yanga, kuwa ninayo furaha kuendelea na klabu yangu pendwa ya Yanga kwa miaka miwili mingine. Asante.
Asante. Faridi ni mtu ambaye katika kipindi cha miaka 5 ya klabu ya Yanga amekuja kuchukua nafasi ya mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mbuyu Twite, ambaye aliweza kucheza namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, akacheza namba 6 na namba 8. Kwa kipindi chote alichoondoka Mbuyu Twite hakukuwa na mchezaji kiraka ambaye anatumika kwenye kikosi zaidi ya Faridi Mussa. Nimeshuhudia akicheza beki, nimeshuhudia akicheza winga, nimeshuhudia akicheza kiungo, nimeshuhudia akicheza namba 10, na mwalimu alishatuambia mapema kwamba Faridi atamtumia anavyotaka, na yeye ameprove kwamba anaweza kucheza maeneo hayo yote. Simama kidogo watu waone nyuma, hawajaona bwana. Ah, umebadilisha. Basi nashukuru.
Basi asante kwa tunamsubiri huyo. Jumatano ya tarehe 15 ni siku yetu wananchi, ni siku ya mwanayanga, ni siku maalum, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa wa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno la bingwa wa kihistoria. Napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Lina heshima hili jina. Yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote. Kama vile Manchester United alivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza au Real Madrid bingwa wa muda wote wa Europe au Ahli bingwa wa muda wote wa Afrika, basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club. Na tuna mataji 27. Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu, na tutafurahi sana tukilipata Jumatano. Dhamira na nia na uwezo huo tunao, na tunajua ushindi wa Jumatano utaamsha nchi na utafanya nchi ikae katika uchangamfu wake. Najua hata wanasiasa na wafanyabiashara wanatamani tumalize shughuli Jumatano ili nchi irudi katika mstari wake wa furaha. Hii nchi ni ya bashasha. Wachezaji wa Yanga hawapaswi kutucheleweshea ubingwa. Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu kikombe chao. Hiki ni kikombe chao mahsusi, ni kikombe chao cha kudumu. Hawapaswi tena kukaa kusema ah, unajua tukiwakosa hawa watakuja polisi. Ah, awali kulu. Wazalamu wanakuwa na msemo wao, awali kulu, kwanza utaweka ndani, alafu anayekuja baadaye itakuwa thumma kana thumma mala. Sawa. Baya ni waombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kikombe chao walichongojea toka msimu wa 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndo kick off. Itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu Kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini wangetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Naomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua Coast ni timu nzuri sana na mara nyingi hutupa tabu, na tunawaheshimu kwa historia yao, kwa sababu kando ya sisi Young Africans, alafu wale wanaofuatia labda timu nyingine ni Giants, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga, mabingwa wa Tanzania msimu wa 1988. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwao. Kishawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, keshafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989. Tena wakati ule star mkubwa alikuwa kocha wa sasa wa Coastal Union Juma Mgunda, akifunga goli la pili mechi ya semi final baina ya Coastal Union na Nchanga Rangers pale Municipal Stadium jijini Mombasa mwaka 1989. Yeye ndiye alifunga goli lililoipeleka fainali Coastal Union. Kwanza alifunga goli la kuipeleka semi final sore dhidi ya Nchanga Rangers ya Zambia, lakini akafunga goli kwenye nusu fainali dhidi ya FC Leopard ya Kenya akaipeleka timu fainali. Bahati mbaya wakakutana na kipigo kutoka kwa Kenya Breweries cha goli 3 kina Henry Mutego. Hapa kidogo elimu, unajua mimi ninapokuwa nazungumza na nyinyi mnakuwa nachukua karatasi na kalamu ili nipate kidogo mawaidha. Maana mimi sizungumzi tu, mimi nawaidha, natoa na mawaidha. Kwa hiyo Coastal Union kwa rekodi hizo lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchini. Kama kuna timu ukiacha Yanga na Simba yenye historia kubwa kwenye soka la Tanzania, basi ni Coastal Union. Ni giant kweli kweli. Kwenye mkutano kama huu kule jijini Tanga, wakati tunakaribia kucheza nao mechi ya kwanza ile, niliwatajia Wadigo na Wasegeju wachezaji wao wakubwa wa miaka ile, kina Omar Zimbwe, Saleh Zimbwe, Salim Hamidi, Mohamed Salum. Hawa ni wachezaji wakubwa sana walikuwa, ndugu zangu. Yaani huyo mfano kama Salim